Nimetoa siri. Swali jingine.
Okay, Ahmed Ally, labda kuna wale wachezaji lakini tungependa kusikia wanakuja moja kwa moja Morocco ama watarudi hapa?
Kwa mujibu wa ratiba, kwa sababu timu inatarajia kuondoka wiki ijayo na nchi nyingi zitakuwa bado hazijacheza mechi za marudiano. Timu nyingi zinacheza kati ya tarehe 28, 29 pamoja na 27. Simba tutaondoka kabla ya tarehe hizo. Kwa hiyo tukishaondoka tutaondoka na wachezaji wote. Kwa hiyo wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, wale watajiunga na timu kule kule Morocco. Anaweza akashindana kidogo akachuana na kina Peter Shalulile wa Mamelodi, yes, lakini kwa ubora Chama ndiye mchezaji bora sio faa. Kwenye kila kikosi cha CAF kikitoka Chama yumo. Kila goli bora likigombaniwa Chama. Tafsiri yake ni Champions League mpaka muda huu nazungumza na wewe ndugu yangu Isike, ukawaambie Watanzania kwamba kwa mujibu wa semaji CAF, Chama ndiye mchezaji bora.
Kweli kweli Yanga Princess ni mwembe wetu wa uani, lakini leo mwembe umekataa kuanguka. Kwa hiyo ina maana tumecheza, wachezaji wamepambana, tumepata goli, lakini mpira ni mchezo wa makosa, makosa yaliyotokea kwa goalkeeper, basi imekuwa wameweza kusawazisha draw, wenzetu wameondoka wanashangilia, kwa sababu hapo ndo walipopacha. Wakitoa draw washangilie, kwa sababu kutufunga tunajua hawatuwezi. Kwa hiyo jinsi gani tulivyorudi nyuma, ina maana tulikuwa na mbio na JKT, lakini tuna na Fountain Gate. Kwa hiyo nadhani wenzetu watakuwa wametuacha, ina maana tunajiuliza huko kwingine tuwakamate hao, ili hali turudi pale pale ambapo tulipokuwa juu ya kuongoza ligi.
Kwa sare hii maana yake mmekubali na uacha kwa Fountain.
Muda bado Fountain Gate tunamkamata tarehe 5, tunamfuata kwake. Kwa hiyo ina maana hatuwezi kusema tunauacha kwa sababu bado ana mchezo na sisi. Kwa hiyo tarehe 5 yeye atatukaribisha sisi. Ile ya mwanzo aliyokuja hapa nyumbani tulimpiga. Kwa hiyo tunaenda kummalizia kwake ili kuhakikisha kwamba ubingwa tunauacha bado mapema sana. Mapambano yataendelea kwa sababu hii ndio timu ya Tanzania inayowakilisha nchi kwenye mashindano ya klabu bingwa ya wanawake. Kwa hiyo ina maana kivyovyote vyote itakavyokuwa ubingwa lazima tutauchukua.
Na ni mchezaji gani pia leo ameonekana kuwa sana dakika zote 90?
Kutupushi kuja kutufunga. Kwa hiyo ya Mungu mengi ndo pale unapata da ya Mungu mengi. Wakaweza kubahatika kwenye hilo.
Mkokonoko ndo nini mkokonoko?
Mkokonokwa ile limepigwa tu, bora liende, limekwenda, kipa kaifata, kajua hapa, kapima kwamba hapa nitaichukua, alafu mwisho wa siku alivyokuwa na idaka imedunda, imempita, basi ilivyompita na yeye akawa kasi ndogo na yule alikuwa karibu akafunga.
Piga nkupige. Mzaramo umetamba kwamba Yanga Princess si rahisi kuwafunga na hawatakuja wafunga. Lakini inaonekana msimu huu Yanga upo vizuri. Tukiangalia hata mchezo uliopita mlitoa 1-1. Leo pia mmetoa 1-1. Nadhani Yanga yupo vizuri hasa wapi msimu huu mpaka anakupa tabu kiasi hichi?
Akiwa vizuri angekuwa kule tunagombana gombana, lakini kwenye kugombania ubingwa yeye tena hayupo, anazidi chini. Ina maana yeye kwenye kudraw kwetu kutoa suluhu leo ame jinsi gani anavyozidi kujishusha chini, kwa sababu kama mara ya kwanza aliweza kutoa draw, alafu ilitakiwa hii aje kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo mwisho wa siku ame dakika fanya mazoezi zaidi na ukiwa makini zaidi ya kazi yako basi unapanda. Kufanana hawafanani. Mwanahamisi yule alikuwa aloenda kule na kurudi, unajua alivyotoka kule baada ya Anaingia kwenye kucheza. Kwa hiyo lazima akae arikave ili arudishe ubora wake kama zamani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ndio yule. Huyu wa sasa hivi anatakiwa kidogo aanze. Mwanahamisi yule wa zamani akucheza lazima dakika 90 ya kuumiza. Kwa hiyo amepunguza nguvu, kiwango kimepungua.
Kodoro.
Haya mapatio kwenye mpira ni hapo. Hata ukiangalia labda unaweza ukaangalia Jonas Mkude nungunungu, unamuona alikuwa kwenye wakati mzuri, lakini kwa sasa hivi kidogo kweli na yeye amepunguza. Ina maana bado anaweza akagain, lakini ukimwangalia John Bocco kuna kipindi alafu akaja kwa kasi akawa kila siku anafunga. Umeona Mwanza kule tulivyoenda kote kafunga. Kwa hiyo mpira una mapitio, wakati mwingine unakuwa unapotea, alafu ukijua kwamba ubora wa kazi yako ukipambana unaweza kurudi. Kwa hiyo hilo ndio lilotokea.
Kumkosa pia Okwa Clement leo pia pengine inaweza kawa kikwazo kwenu.
Ni kikwazo kweli kwenye safu ya juu kama unavyojua pale, yeye uaga yupo pale na anafanya matokeo. Ukiangalia sasa hivi yeye magoli yake ni mengi mengi mengi, ina maana. Lakini Simba kwa kuwa chuo cha soka tunafundisha watu, wakishamaliza wakipata fursa ya maisha yao, sisi hatuna roho ya korosho, tunawaachia tu wakafanye mbele maisha yao. Kwa hiyo Simba hatuna roho mbaya, umeona imetokea fursa akapewa fursa yake. Kwa hiyo huwezi si unaona kuna wengi wanataka kuondoka, alafu mwisho wa siku mnaendana mpaka mnapelekana TFF, mnapelekana wapi, mnataka kung'oana meno au wapo. Lakini Simba umeona, Simba hata ikimwacha mchezaji au imemwacha kocha, basi tunamalizana kwa wema. Yani hatukai tena tukawa tunagombeleza, tunaanza kugombana. Umeona tumemwacha Chris Mushimba Mugalu, mkataba ulikuwa bado, kaondoka kwa wema na furaha tele. Meddie Kagere ameondoka kwa wema, furaha tele. Lakini Pascal Wawa pia, kila mchezaji unaona anayeondoka anaondoka kwa furaha. Umeona?
Kuna mtu anasumbuana na mtu TFF.
Najua we unaweza kuwa unajua, lakini unajua hujui. Kuna mchezaji hadi sasa hivi yuko timu ya taifa, lakini kurudi kwenye timu yake hataki. Sasa hujui amemsibu nini. Lakini ukiangalia umemuona Bernard Morrison ilikuwaje? Watu wameenda mpaka huko kasi. Umeona? Lakini hapo hapo baadaye walivyoona kwamba sisi tulikuwa na longolongo, wamemrudisha tena. Kwa sababu mimi siamini kwamba mtu aliyokutapeli umpe tena hela yako urudi uwe na mapenzi nayo. Kwa hiyo ina maana wanajua walichokifanya mwanzo, kwa hiyo wakarudi tena. Lakini ukasikia wamefungiwa usajili kwa ajili ya nani? Ukaambiwa mtu fulani, kocha. Umeona? Sasa hawa ndio hivyo. Umeambiwa kocha sijui hawajamlipa hela yake, wakasema oh, tumelipa sijui kwa awamu. Ina maana yameibuka kama hayo. Lakini Simba huwezi kusikia hiyo. Viongozi wetu wako makini, wanajua wanachokifanya. Wapo, unajua kiongozi akiwa mwadilifu na akiwa mweledi, basi hayo mambo hayawezi kutokea. Ndio maana unaona kila kitu kinaenda sawa. Unamuona Okwa hayupo lakini alalamiki. Unamuona Akpani hayupo lakini alalamiki. Kwa hiyo